Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kidocho tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, ambapo basi of course kwenye Pitapita kuna mambo mengi tu, kuna visanga na vimbwanga. Naam. Nikaanzia katika eneo la wapi? Nilianzia eneo la Magogoini, ni Magogoni, inaitwa Magogoni kule Kiambu. Magogoni Kiambu, kuna kisa kimoja ambapo kuna pasta mmoja ashambulia kwa kinywa kipana demu aliyemrushia mistari. Naam, ilikuwaje? Wachungaji pia ukipitia, naam, poleni sana wachungaji. Kuna mchungaji mmoja basi, na kabla nikujuze kisa hicho kwa kirefu, nikukumbushe kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Bwana akutende wema. Naam. Naam, ilikuwaje? Kwa hivyo baada ya kusubscribe niruhusu tuenende pale kwa pamoja. Ilikuwa hivi. Naam, pasta mmoja kutoka hapa alilipuka kwa hasira na kumkemea mwanadada mmoja kwa kumtongoza ili hali alikuwa na mke na watoto. Yaani huyu mwanadada hana aibu. Unaendaje kati ya pasta wako? Unaenda kwa pasta pale unasema kama mbaya mbaya. Naam, ilikuwaje? Iliendeleaje? Inasemekana kwa mwanadada huyo amekuwa akimezea mate mchungaji huyo hadi pale alipofunguka na kumweleza hisia zake kiwaziwazi tu. Alisema hivi: kama kukupenda ni kesi, wacha na iwe hivyo, fanya utakalo. Mwanadada huyo alimwambia pasta ambaye alilipuka kwa hasira na kumkemea. Alimwambia, nikome kabisa, wewe umetumwa na shetani kuja kuvuruga ndoa yangu, shindwe pepo mbaya wewe, pasta alisema. Watu walimsuta mwanadada huyo kwa kujipendekeza kwa pasta huyo na kuonywa dhidi ya vitendo vyake vya kutaka kumwaibisha mchungaji. Naam, utendaje tu kabisa, unaambia unaenda kwa mchungaji na ameoa, hata ni heri angekuwa hajaoa, halafu namwambia naona aibu eti oh, kama kukupenda basi ni makosa basi Hey. Lakini kuna dada wana guts. Maana najua kwamba nyakati zile tukikua unapata kwamba kina binti hata apende aje kumwambia mwanaume atampenda tu, maybe aonyeshe kwa ishara, lakini kwa maneno hawezi. Lakini angalia mpaka anaenda kwa mtu ambaye ameoa. Haya, semi kitu, shindwe ni pepo. Pasta alisema pepo mbaya, shindwe riswa. Naam, kitafakari juu ya hayo nikavuka moja kwa moja kutoka kule Kiambu nikaenda mpaka eneo la Kwale mjini. Kwale mjini kuna kisa kimoja kilitokea kule Kwale ambapo kuna polo mmoja aganda katika uhusiano na demu aliyemtesa akisema kisura ana mvuto wa kipekee. Haya, naam, jamaa wa hapa amejipata katika mtihani mzito wa moyo baada ya kurejelea uhusiano wa mapenzi yake ya zamani licha ya historia ya yeye yenye majonzi na msukosuko. Polo alisema bado anahisi mvuto usioelezeka kwa mwanadada huyo ambaye kwa wakati mmoja nusura avuruge maisha yake ama nusura avuruge maisha yake. Naam, anasema hivi: nilijaribu kumsahau nikajitenga naye, lakini kila mara akirudi moyo wangu huganda kwake tu. Kuna penzi kama hilo kwamba unafika mahali mtu ambaye alitaka kuoa wakati mmoja, mtu ambaye alikupangia njama ya mambo maovu siku moja, alafu amefika mahali anakuja, tunasema kuna mvuto tu, unashindwa utamwachaje? Is there something like that? Eti unaonaje? Kuna ukweli hapo? Semi kitu. Kwa hivyo amekatazwa, anamwambia hapana, fanya uamuzi, anasema nimeshindwa kumwacha. Haya, sema penzi ni kitu cha ajabu, nimeachia pale. Kitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi wapi? Hadi eneo la Likoni Mombasa. Likoni Mombasa kuna Jombi akiri kipusa amemteka akili, sasa amegeuka kinyago tu. Naam, kalemeni mmoja wa hapa amefunguka kuhusu safari yake ya mapenzi yenye msisimuko usio na wa kawaida. Anasema amekuwa kwenye uhusiano na anaomba uhusiano unaompa furaha tele, lakini pia unamchanganya kihisia. Ni uhusiano ambao anasema siwezi kuelewa kwa maneno kila tukikutana kuna cheche za hisia zinazowaka upya ndani mwangu, alisimulia. Yaani jamaa amesema amependwa, najiuliza kuna ndumba zilifanywa hapa ama vipi? Yaani amependwa mpaka amekaa mjinga tu. Anasema akikutana tu na huyu msichana, hata kama amefika mahali amekasirika vipi, akutana na huyu binti anakuwa mjinga tu. Anasema badilika kuwa kinyago tu, anakuwa kama sanamu tu. Yaani hajielewi. Kuna penzi kama hilo ama kuna kitu. Kuna kitu eh? Aya, Semi kitu, tafakari zaidi. Naam, ukitafakari je hayo Likoni, na ni wapi? Ni Mombasa Likoni. Nikitoka kule Likoni basi nikafika Kakamega mjini, watu wa Kakamega ingo. Kakamega kuna vidosho wa mvamia jamaa fisi kilabuni. Naam, Polo aliyehepa, aliyependelea kubarizi katika klabu moja ya hapa alilazimika kutoroka baada ya kuvamiwa na warembo waliodai alikuwa akiwahadaa. Yaani wanaume ambao mwafika mahali unachumbia wasichana wawili, watatu, wanne, watano. Kwa hivyo wakajua kwamba huyu jamaa anatucheza. Alikuwa amependa, kuna klabu alikuwa amependa kwenda. So wakajipanga wakaenda kadhaa. Wakamwambia sasa tuambie utatoa sote saa hii ama? Jamaa kuangalia akaona hapana. Akatoka mbio. You can imagine. Hiyo ni klabu ambayo amependa kwenda, lakini ilibidi atoke mbio. Ulimwengu na mambo. Nusu nimalizie basi eneo la wapi? Mlolongo hapa Mayakos, yani Machakos, eh? Kuna mmoja asaka ujanja kuingiza mama tajiri box. Ai! Eh? Ilikuwaje? Naam, jombi mmoja wa hapa aliwashangaza wenzake mtaani alipowaomba mbinu za kumwingiza mwanamke tajiri boksi. Duru zinasema kwamba jamaa huyo aliomba wenzake ushauri huo akisema hakuwa na mistari ya kutosha. Marafiki wake walimcheka sana. Najiuliza sasa hivi mambo ya mapenzi iliisha, sasa ni kutafuta pesa, kwa sababu huyu mama ana pesa, jimama hii, jimama lizetu, lakini lina pesa. Jamaa anasema nisaidieni nimuingize boksi, mimi nataka kuoa yeye. Ni kuoa nampenda ama nia ni ipi? Plan ni ipi? Mpango ni upi hapo? Haya, ni katika pita pita za kwangu nakwambia ulimwengu una mambo bana hii. Ni katika pita pita nami hapa VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Iwapo basi ni mara yako ya kwanza, kisha kwamba umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, na click notification bell, kuna alama ya kengele pale chini, ni itakuwa vema zaidi. Subscribe, eh? Napenda zaidi. Na katika yote ni kwenye pita pita za kwangu, nimalizie kwa kusema kwamba kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe, eh? Bye bye.